Katika maisha kamwe usikate tamaa, kwa sababu kuna mengi sana yanaumiza na yanasikitisha. Kama unahisi una mikasa, kuna watu wana mikasa duniani. Huyu unayemtizama anaitwa Charles Taylor, aliyekuwa rais wa Liberia kwa miaka 6 mfululizo. Alianza nafasi yake ya urais kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 2003, lakini kwa sasa yeye pamoja na mwanaye anayefahamika kama Emmanuel Taylor wote wanatumikia vifungo jela. Yeye anatumikia kifungo cha miaka 50 jela huko Liberia, lakini mwanaye anatumikia miaka 97 jela huko US. Kitu ambacho kimeibua hisia za watu wengi duniani baada ya kuipata historia hii ni hisia, kwa nini watu hawa wapo jela? Je, sababu gani imepelekea waweze kufungwa? Inawezekana haufahamu. Una uchu sana kuweza kuipata historia hii. Mimi nasema karibu sana, ili kuwa mtu wa kwanza kuungana nasi kila siku kupata historia nzuri ambazo zimewahi kutokea, zipo na zinaendelea kuwepo duniani. Tafadhali bonyeza chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii inaitwa Bongo Star. Karibu sana. Majina yake halisi anaitwa Charles Martha Ganthay Taylor, mwanasiasa nguli wa Liberia aliyezaliwa Januari 28 ya mwaka 1948. Huyu mwamba umaarufu wake ulianzia miaka ya 1980 huko. Ilikuwa ni baada ya kumaliza masomo yake nchini Marekani na kurudi nchini kwake Liberia, ambapo hamu yake kubwa ilikuwa ni kushika madaraka ya nchi hiyo iliyokuwa chini ya Rais Samuel Doe wa wakati huo. Taylor akaweka kambi pamoja na vikosi vyake nchini Libya huko kwa Muammar Gaddafi, ili baadaye warudi kumpindua Rais Doe. Ni kweli walifanikiwa, kwani mwaka 1989 walirudi na kuanza kufanya vurugu sana zilizoweza kupelekea Rais Doe kuweza kuondolewa madarakani kwa aibu kubwa sana, ambapo hii pia iliweza kupelekea vita ya kwanza ya wenyewe kwa wenyewe ambayo iliweza kutokea mwaka 1989 hadi mwaka 1996. Baada ya kufanikiwa kufanya mapinduzi yaliyopelekea maelfu ya watu kupoteza maisha kikatili haswa, baadaye akaitisha uchaguzi huru na wa haki ambayo ilikuwa ni mwaka 1997, huku yeye akiwa mgombea wa urais pia. Hapo katikati walikuwa wamepita marais kadhaa wa mpito tangu mwaka 1989. Taylor alijua kabisa kwamba baada ya kusababisha machafuko makubwa kwa miaka 7 nchini humo na maelfu ya watu wameuawa, basi yeye ndiye ambaye atachukiwa moja kwa moja kwa kusababisha machafuko hayo. Watu wengi waliweza kufariki, wengi waliweza kupoteza maisha. Je, atapata vipi kura kwa wananchi ya kuweza kuwa rais kama wengi wanamchukia, wengi wanaamini kwamba yeye ndiye aliyevuruga nchi akaitupilia huko na nchi ikawa ina mitafaruku kila kukicha? Akaanzisha kauli mbiu iliyoweza kusema, alimuua mama yangu, alimuua baba yangu, lakini nitampigia kura. Alifanya jitihada za kuwafanya wananchi waimbe kauli mbiu hii ili kuwasahaulisha machungu ya vifo vya wapendwa wao na kumwona yeye ndiye kiongozi anayefaa. Wote waliimba lugha hiyo moja na kweli wakampa kura, mwamba akaingia na kutinga Ikulu. Ilipofika mwaka 1997, Taylor alishinda kiti cha urais na kuwa rais wa awamu ya 22 wa Liberia. Aliongoza mpaka mwaka 2003 na kuamua kujiuzuru baada ya kuzuka vita nyingine ya pili ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo, wakitaka kumwondoa madarakani. Vita hiyo iliyoweza kuanza tangu mwaka 1999. Moja ya mambo yaliyofanya wananchi kutompenda tena na kuhitaji kumwondoa madarakani Taylor ni pamoja na mauaji ya wapinzani na wakosoaji wake aliyokuwa akiyaamuru yafanywe bila hata woga wala hofu ya Mungu ambayo mimi na wewe tunayo, ambapo ubakaji ulishamiri, kesi za kusingiziwa zilikuwa lukuki, watu wengi walitoa machozi ya damu. Baada ya kuondoka madarakani, akakimbilia mafichoni huko Nigeria. Mwaka 2006, juhudi za kumsaka Taylor ili afikishwe katika vyombo vya dola kwa maovu yote aliyoweza kuyafanya wakati akiwa madarakani Zilipamba moto. Ilikuwa ni kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa UN, na mwaka 2012 alipatikana hatia kwa makosa 11 yakiwemo hayo ambayo nimeweza kutajia. Mei 2012 Taylor aliweza kuhukumiwa kifungo cha kwenda jela miaka 50, kifungo anachokitumikia mpaka hivi sasa huko Liberia. Umri wake kwa sasa ni miaka 73. Wakati Taylor yupo madarakani, alianzisha kikundi cha waasi alichokiita Anti-Terrorist Unit ili kumsaidia kumlinda na kupambana na wote wanaompinga. Sasa ili kuimarisha kikundi hiki akampa mwanaye huyu rungu aweze kukiongoza, achape yoyote yule ambaye ataleta masiara. Baada ya baba yake kuondoshwa mwaka 2003 na baadaye mwaka 2006 kukamatwa rasmi, na yeye akaweza kukamatwa akiwa katika uwanja wa ndege wa Miami, United States, na sasa anatumikia kifungo cha miaka 97 gerezani huko US tangu mwaka 2009. Kumbuka, Taylor aliingia madarakani baada ya kumpindua na kumuua Rais Samuel Doe mwaka 1990, na Doe naye aliingia madarakani mwaka 1980 baada ya kumpindua na kumuua Rais William Tolbert. Ndiyo maana katika maandiko ya Mwenyezi Mungu wanakuambia malipo ni hapa hapa duniani. Karibu sana. Ili kwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala nzuri kama hizi, ungana nasi kila siku katika jamvi hili. Nitakuletea historia nzuri, historia ambazo inawezekana unatamani sana kuzifahamu, na muda ambao unakuwa uko free unatamani kuingiza kitu kipya katika ubongo wako. Sasa naamini hii ndiyo sehemu sahihi ambayo nitakulisha kila siku mawe mapya na kufungulia upande wa pili wa dunia kunani katika kurasa usiyoifahamu. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star. Bonyeza chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, tunakutakia siku njema iwe nawe. Bye bye.